Toka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamis, siku hizi tunasikia ndoa za mikeka au wengine huita za kukamatiwa. Hizi ndoa zinakuwaje kuwaje, yani zinakuwa vipi?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndoa za kukamatiwa, ndoa za mikeka, ni mtu anakamatwa akiwa amezini na fulani, halafu anakuja mtu kama ni maalim au ni mfungishaji ndoa, anawafungisha ndoa.
Naam.
Na ndoa hizi kwa hakika, katika rai yenye nguvu kabisa, ni ndoa ambazo ni haramu, hazifai kuwepo katika jamii. Kwanza kwa sababu ni uendelezaji wa zina. Vipi mtu anakuwa kishazini halafu anapewa zawadi ya yule mtu ambaye amezini naye, amevunja heshima yake, amevunja heshima ya familia ya yule baba, halafu anapewa zawadi kwamba mchukue huyu binti na pongezi.
Naam.
Na Allah subhanahu amezitaja ndoa hizi katika surati Nur aya 3, na akazifananisha ndoa hizi na ndoa za washirikina. Akasema mwanamke haolewi isipokuwa azani la yankihu illa zania au mushrika, kwamba mtu mzinifu haowi isipokuwa mzinifu wa kike au mshirikina, na mzinifu wa kiume haowi isipokuwa mzinifu wa kike au mshirikina. Halafu Allah mtukufu akaweka mwisho wa hurrima dhalika ala almu'minin, kwamba jambo hilo limeharamishwa kwa waumini. Kama ambavyo pia wanawake wanadanganywa katika hili, anaambiwa nitakuoa, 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 nitakuoa.
Naam.
Kwa hiyo anaziniwa. Baada ya hapo anaachwa katika mataa, anajikuta mpaka aje ampate mwanamume wa maisha yake, kisha chafuliwa, kisha haribiwa maisha yake, hana mbele hana nyuma. Kwa hivyo sisi tunawahadharisha kina dada, yule atakayekujia anataka nikuoe, basi sio kukaa naye kimada, sio kumweka hawara.
Naam.
Kama ambavyo katika tahadhari pia kuna wengine wanaweka na vimada au hawara au kinyumba, wanakaa muda. Zote hizi ni haramu. Allah mtukufu amezipiga marufuku katika Qur'ani, na katika surati Nisa Allah mtukufu ametaja ya kwamba watu waowe muhsinina muhsinatun ghairu musafihat, wawe ni wanawake wema, sio waliowekwa vimada, waliowekwa mahawara. Hizi aya ziko wazi na kila mmoja anazijua. Na Sayyida Aisha sawa ameulizwa na mmoja kwamba unaonaje kuhusu ndoa za walioziniana baina yao, akasema ni haramu na wanaendeleza uzinifu majtamaa, muda wote wa wao kukua pamoja. Tujihadhari na ndoa hizi.